Akaniteka akanichukulia milioni 19 na kupewa kilema cha mguu. Wakishirikiana na bosi mmoja anaitwa Selemani Zuberi. Wameniita kufanya biashara ya madini. Walivyoshindwa kuniua, Michael alinipeleka hadi Kola Ndoto. Wakashindwa kuniua, wakanirudisha mjini kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 11 jioni wakanipeleka kituoni. Nikapewa kesi kwamba nimeibia milioni 8,600,000 mashine ya kuvutia maji. Wakanipeleka kituo cha pili Masumbwe, wakaulizwa mna umashahidi? Hawana umashahidi. Akana lazimisha nimpe share kwenye mchanga wangu. Akaniambia Diana, usiponipa ushare kwenye mchanga wako na kufunga. Nikamwambia bora unifunge. Nikapelekwa mahakamani, ile kesi nikashinda. Nikamfuata Kamanda Janet ambaye ni RPC wa Shinyanga. Akaniambia kwamba nitakusaidia, akaanza kunipa mpaka na nauli. Nauli amenitumia karibia mara 4. Cha ajabu nikapelekwa kwenye guest ambaye haina vitasa. Ile usiku wanimalizia kupoteza ushahidi. Usiku huo nikasaidiwa na bodaboda wa Shinyanga, akaniambia hilo kundi unalopambana nalo ni mafia. Nikahamisha guest. Siku zimeenda nikashinda kesi Masumbwe. Nikaja hapa Shinyanga nikamwambia RPC nimeshinda kesi, naombeni mnisaidie milioni 19 yangu irudi kwa sababu nina watoto na wadogo zangu, baba alishafariki, nasomesha na watoto 7. Akaniambia nitakusaidia, akanitumia mpaka na hela ya matumizi. Baadaye akaja akaambiwa na IGP msaidie huyo mama. IGP akampigia DCI akasema mchukulie hatua za kijeshi. Akachukulia hatua za kijeshi. Nikaonyesha ushirikiano, mashahidi, kila kitu na document ninazo. Mpaka tulivyokuwa tunachati kuhusu biashara nikamwonyesha hayo mashimo ili atoe milioni 50. Kumbe ametumwa na Selemani Zuberi waniteke, waniue, wakachukua mali zangu kule polini. Wakashindwa kuniua, wakanipa kilema cha mguu na hizo milioni 19. Baadaye akaihukumu kesi ya RPC wa Shinyanga. Akasema kamtafutie mitaani. Nikamwambia siwezi nikamtafutie mitaani maana uliambiwa mchukulie hatua za kijeshi. Nikaenda kwa Waziri Mkuu Majaliwa. Majaliwa akatoa tamko. Akasema msaidie huyu mama na alindwe. Tangia tarehe 14 mwezi wa 3 mwaka jana sijawahi kupigiwa simu ya mahakamani. Kila ukipigiwa na kutukana nakwambia msenge wewe. Kamtafuta huyo Majaliwa akusaidie. Nimefika mpaka Dodoma. Mpaka geti wananidai 500,000, nasema nimeacha begi langu la nguo. Ofisi ya Makonda ndio imenisaidia na ulikwenda Singida, akaniambia mfuate Makonda Singida. Nimepigwa mvua pale Singida, mheshimiwa umekuja jioni. Ukaondoka asubuhi ukatuambia kwamba utukute mkoani. Nimesaidiwa na mkuu wa mkoa hela nauli. Nikapelekwa mpaka stendi. Nikachukuliwa basi nikapata shilingi 10,000 kuja mpaka sasa hivi nalala kwa watu ambao hawanijui. Na kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi hapa sijala na watoto wangu hawajala nyumbani mpaka sasa hivi simu zimeshapigwa hapa nikionyesha miss call. RPC wa Shinyanga namlilia sana mimi, nimeteseka miaka 3 kuanzia 2022. Nimetekwa.
Haya, RPC njoo.
Mpaka tunalia na sisi machozi kwa kweli, huruma. Mbona wanamuonea hivyo jamani? Kumbe mauaji.
Asante sana Mheshimiwa Mwenezi. Diana Pamba Kubebeka na mfahamu mdogo wangu, rafiki yangu. Alikuja kulalamika, akimlalamikia askari anaitwa Kennedy.
Urafiki nini?
Na nilipewa kweli maelekezo na afande IGP. Nikapitia ushahidi wa jalada la uchunguzi nikiwa kamanda wa polisi mkoa ambaye nimepewa maelekezo lakini na mamlaka kwa mujibu wa taratibu na sheria. Diana nilimsikiliza vizuri, askari yule nilimfukuza kazi. Na baada ya kumfukuza kazi, jalada lile nilipeleka NPS na kule kwa State Attorney wakatoa hati ya mashtaka kuhusiana na hizi pesa anazodai kuwa walimuibia milioni 19 wakati wa ukamataji. Kwa hiyo mimi nilienda kwanza na miongozo ya jeshi na kanuni. Nikampeleka Kennedy na hao wengine wawili mahakamani, wakasomewa chaji, ilikuwa mwaka jana. Lakini kesi ile ilifutwa chini ya kifungu 225 kwa kukosekana mashahidi, hawakufika mahakamani, Mheshimiwa Mwenezi. Lakini kwa vile Diana nina mawasiliano naye na analalamika kwamba hajapata haki yake, jeshi la polisi hatujafungwa mikono. Ile shauri tumelirudisha mahakamani upya, na yule namba X 70 08 ambaye si askari Kennedy na wale wa baba wawili. Tumelipeleka mahakamani shauri namba 1669 la mwaka huu limesomwa mahakamani, kesi ya wizi, hizo pesa anazozisema dhidi ya washtakiwa watatu, na shitaka hili litasikilizwa kesho na samansi zimeambatanishwa. Nimuombe mdogo wangu kesho afike mahakamani aende kutoa ushahidi. Hata mama yake namfahamu alifika kwa ajili ya kutoa ushahidi.
Hakuna. Hakuna.
Shauri liko mahakamani, sio vizuri kuzungumzia hapa.
Mheshimiwa, hakuna.
Kesho kesi namba 1629.
Aya, Shinyanga oye. Mmemsikiliza vizuri RPC, si ndio? Aya, dada yangu.
Mheshimiwa, hii kesi ni mara ya 4 inafunguliwa. Mara ya kwanza alisema atampa mwanasheria ifungue hiyo kesi. Sikupigiwa simu mpaka nikaenda kwa waziri mkuu. Kwa waziri mkuu akatoa maagizo. Mpaka sasa hivi nina message ya IGP alisema utapigiwa simu uende mahakamani. Kuanzia mwaka jana sijawahi kupigiwa simu na hizo sama sijawahi kuziona. Aya, nimeenda Dodoma. Nimefika Dodoma kwenye ofisi ya waziri mkuu kuomba appointment. Nikaambiwa mkarudisha huku, yeye mwenyewe karudisha huku tutamalizana nako. Wameniomba mpaka na namba ya benki. Ya nini? Kama wameshaniandikia summons za kuja mahakamani, mbona mliniomba namba za benki za nini? Na hamjawahi kuonyesha ushirikiano kuniita kwenda mahakamani hata siku moja. Hiyo ni longolongo tu hapa hapa. Kesi wameshafungua ni mara ya 4, ile ya kesho ni ya juzi hapa mwezi wa kwanza. Je, mwezi wa 11 nimekaa miezi mitatu Dodoma. Mlifungua lini? Na nimeomba mpaka jana namba ya hakimu wakakimbia, mpaka sasa hivi simu zao hawapokei. Mara mwanasheria, mara imefunguliwa kwa Jamhuri ya Muungano. Hela zangu ziko wapi? Naambiwa kama ni Jamhuri ya Muungano nitoe ushirikiano, Jamhuri ya Muungano ndio inamshtaki. Inashtakije bila kupewa pesa zangu? Kama ni ushirikiano nitoe na pesa nizione. Hizo hela za nauli nitazitoa wapi? Anashtakiwa na Jamhuri ya Muungano. Na sio watatu, mimi ni wawili, Kennedy Mcholo na Selemani Zuberi.
Mpatie.
Huyo watatu mnamjua nyinyi wenyewe. Huyo watatu ametoka wapi?
Aya, ngoja kuna simu ya bosi wake.
Akiwa anahojiwa mnyamaze, mnasikiliza inavyoenda, sio mnapoongea. Sasa mkienda kuuliza huko mtaani alikuwa anaongeaje? Unatakiwa unyamaze, huyu anajibu, huyu anajibu. Mahakamani mimi nitafunga.
Mwite na yeye. Msogeze.
Weka jamani, anatusukuma tu jamani.
Mama, mbona mmenisonga tu mimi? Alafu mimi niko pembeni yenu jamani. Au mimi nimewakela nini? Acheni hizo.
Mimi nimesha tumelazimishwa leo kukaa.
Yaani mimi niko pembeni yenu, kwa nyuma yenu mbona muambii?
Si tutasikia maiki ziko huko.
Mimi nyie vipi?
Twende.
Mimi niko pembeni yao.
Watu wanakohoa tu hapa sasa, hebu twende kabisa.
Kesho narudi kulala Mwanza kwa ajili ya kesho kutwa na mama. Umepata maelekezo ya IGP?
Amesema nikimaliza mkutano atanipigia kuhusiana na hilo la Lucas.
Au no, niko na RPC hapa, kuna kesi moja nataka kuisoma.
Niangalie.
CCM oye! CCM oye!
Oye.
Kila mtu hapa alikuwa anahangaika na simu yake. Unajua nyinyi ni waajiri wetu. Yaani mimi nikiwaona hivi, kwanza mlivyoitika kwa wingi, maana yake mna imani kubwa na serikali ya Daktari Samia. Na mimi mjakazi wake, kazi yangu ni kunyoosha mapito ili akija 2025 mama wa watu asiwe na nini. Haya, hapa tuna mambo mawili. Moja, mama huyu jambo lake ni la kweli na wala hajatunga, na ndio maana alitekwa akanyang'anywa pesa yake, lakini bado akaumizwa mguu wake, na kitendo cha jeshi la polisi kumfukuza yule polisi, manake waliridhika kwamba kweli yule polisi ameenda kinyume na nini, na sheria. La pili, mama huyu anasema kesi yake imekuwa kila mara inafunguliwa upya, lakini bahati nzuri, kwa sababu nimesema mkutano huu unafuatiliwa, sawa, mkutano huu unafuatiliwa. IGP amempigia RPC simu, kamtaka ampe maelezo ya hiyo kesi. Naomba mlidhie jambo moja, RPC ni mwache na mama asogee hapa, tuko wote tu, si ndio? Atakapomaliza kuongea na bosi wake, sababu IGP ni bosi wake yeye, atapokea maelekezo ya IGP. Na mama amesema kesi kesho iko mahakamani. Manake ni mara ya ngapi mama unasema?
Ya 4.
Ya nne, nenda mahakamani.
Na mpaka sasa hivi nimeacha na begi langu Dodoma.
Labda wanataka mara, unajua kuna ule mara ya kwanza, ya pili, ya mpaka ile ngome zilidondoka mara ya saba. Sasa hapa tutakata kabla ya mara ya ngapi? Ya saba kufika. Kwa naomba uvumilie tupate maelekezo, apewe maelekezo na IGP. Wakishamaliza mazungumzo atanipa majibu na sisi tutakuja kwako kukupa hatua. Sawa mamangu?
Asante baba.
Alafu pamoja na yote RPC tafuta 100,000 umpe kwanza. Hana ajala na umekuwa ukimtumia hela, maana yake umpatie kwanza 100,000 ale na watoto wake wakati anasubiri majibu, si ndio mama?
Nimepokea maelekezo. Diana ananijua, tutaonana.
Haya.